Kibarua cha kufuzu kwa michuano hiyo wakiwa wanajiandaa kwa michuano ya kufuzu dimba hilo itakayoandaliwa nchini Rwanda. Wachezaji wa Kabaddi hii leo walipokea zulia la kisasa la kuchezea na pia sare rasmi kutoka kwa wafadhili. Katika michuano ya mwaka jana iliyofanyika nchini India, Kenya ilibandiliwa kwenye awamu ya makundi kabla ya kushinda mechi za bara Afrika mapema mwaka huu.
This is going to help us 'cause tumekuwa tukiongojea sana these match, 'cause these games lazima uchezie match uzizoee at least, so when you go there to another country to play, at least utakuwa umezoea. And then for the kids pia, we are right now tunaweza sema we have the enough kids for playing.
Na believe tukisapotiwa kabisa tuta give out our best, cause kila kitu ni training, na other parties pia wakitupatia support na players pia wapate morale, mi na believe for the best cause si tunajitolea, party yetu ni tizi na ku present country vizuri.
We achieved a lot because it was our first time in the World Cup with all the challenges, and we managed number 4 in the world, playing against bigger teams. Yeah, so we achieved a lot in the World Cup. Moving forward again, then we went to Mauritius, we became number 3, got a bronze medal. So looking forward to the next World Cup, we're looking for, we'll be in the medal category.
I think we've all seen athletics, we've all seen football, we've seen cricket. So Kabaddi to Kenya is something new. And I think that is why people find it very fascinating, because it's a new sport. And I really hope that it carries a lot of weight and becomes a very popular sport, because I think the government will also need to support them to make sure it becomes a popular sport.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa hizi za Kivumbi mwaka 2017.